Anger on the beat.
Tunapendeza pamoja, ni dhahiri tuliumbwa tuwe pamoja baby, na sisi waga pamoja daily, na kama kando yake ukuniona, jua siko mbali, mwanami kivuli chake ye, aendako nami nakwenda ye, haijalishi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Awe nanyi. Sifu Yesu Kristo. Karibuni ndugu zangu, tuadhimishe misa hii takatifu. Na mchana wa leo katika misa hii takatifu tunaungana kwa namna ya pekee, wanaweka ahadi zao za sakramenti ya ndoa, kila mmoja akimshirikisha mwenzake yale yaliyomo ndani ya moyo wake mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukiwa kama mashahidi. Tuungane na hawa wenzetu Carthbert na Pendaely ambao baada ya kuishi kwa muda fulani wameona si vema kuendelea kuishi hivyo, na sasa wanakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hapa kanisani waweze kuyaweka wazi hayo mapendo. Kuishi katika familia si jambo lililo rahisi, ndiyo maana wanahitaji sala zetu. Tuwaombee kabisa kwa Mwenyezi Mungu ili hiki ambacho yeye mwenyewe ameamua kukianzisha katika mioyo yao aweze kukidumisha. Na Pendaely, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuendelea kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu. Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Pendaely, nampokea Carthbert awe mume wako. Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Mkubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Muitunze vizuri.
Muitunze mpendane, ni zawadi mlopewa
Kamkataa namna hiyo. Jamani, naomba makofi na vigegele vingi. Asante. Asante sana, naomba makofi kwa mke wako. Asante sana. Tunapokea zawadi.
Asanteni kwa kuja, tunawashukuru kwa michango yenu. Zawadi yetu, zawadi ambayo ni ya kamati ni shilingi milioni 5.
Asante sana, champagne yetu ya kwanza namna hiyo.
Kwa utamaduni wetu, kijana anatakiwa kwamba sasa naye amekuwa mwanamume, anapotoka kwenye matukio kama haya na wazee wenzie, vijana wenzake ambao tayari wameingia kwenye utaratibu, lazima awe kama mimi nilivyo. Linda sio mkuki kwa kumzuru mke wako, ni mkuki kwa kujiweka sawa, kulinda mji wako, kwa sababu tayari sasa unakuwa na mji wako na inawezekana kuanzia leo unatakiwa uwe kwako. Kwa hiyo mkuki huu utumie kwa shughuli hiyo. Kuzawadia nyumba na kiwanja.
Zawadi ya nyumba, jamani, makofi na vigelegele vingi.
Twende mezani, tuketi mezani, karibu mezani, twende mezani, tuone ni kipi kinacholeta tofauti, tuone tatizo linatoka wapi.
Moja kwa moja wetu kuondoka kwa maharusi kutafuatiwa na wazazi wa pande zote mbili, na mwisho itakuwa ni burudani kwa wageni waalikwa wote, kwa sababu utakuwa utawala binafsi. Basi ni kuombe mtazamaji, katika utazame mwanzo wa mkanda wetu au uende katika kipande ambacho kimekuvutia zaidi, kwa sababu mpaka hapa anapoondoka maharusi wetu hakuna chochote cha ziada ambacho kitakuwa kinaendelea. Asante, maisha mema na baraka tele. Hawa ni Fabes Communication, mimi naitwa MC Kulungi.